Maskwota 10,000 kutoka Taveta wanahofia usalama wao kutokana na ugavi tata wa ardhi ya Taita Taveta ya hekta 15,000. Zoezi la ugavi huo linapingwa vikali na wenyeji wa Taveta wanaodai kuwa ugavi huo sio wa haki, kwani mabwenyenye wamewakandamiza kwa kuwafurusha kwenye ardhi walizokuwa wakiishi kwa zaidi ya miaka 40. Keith Simiyu anaungana nasi kutoka eneo hilo la Taita Taveta na kilio cha maskwota hao.
Tatizo la mizozo ya ardhi katika kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya donda sugu ambao inazidi kutokea kila kona mwa kaunti ya Taita Taveta, na nyuma yangu ni baadhi ya maskwata ambao wanatoka kwenye ardhi ya Taveta, ambapo ugavi wa ardhi hiyo ya phase 1 na phase 2 imezidi kuleta tumbo joto miongoni mwa wakazi hawa, huku sasa wakikosa usalama, wakisema kwamba wanataka viongozi kuingilia kati kutafuta suluhu ya kudumu. Nimeweza kuzungumza na wao na hii hapa hisia zao.
Shamba lenyewe ni ekari inaitwa hekta 15,000. Kuna phase 1 na phase 2. Na maskwata tuko zaidi hata ya 10,000. Hiyo ni kukadiria tu. Ni kama 10,000 kwa sababu kuna vijiji zaidi ya 11. Cha ajabu tu ili shamba wameligawanya kwa kutumia njia ya skimu, na skimu ni kudhulumu watu wengine. Lakini huu ugavi wale watu walikuwa ground hawakupewa, na wakiwa wanapima walitukuta tukiwa kwenye sehemu zetu, walikuwa wanatuambia tunachukua tunapima, alafu mtakuja kuandikwa majina mpewe sehemu zenu. Cha ajabu sasa tunaondolewa. Kama mimi nimezaliwa mwaka 80 mpaka mahali nimefikia leo, mahali nimezaliwa hapo, nimekulia hapo, kuna mtu anakuja anasema hapo ni kwake zaidi ya miaka 40. Why?
Sababu tumelia kwa miaka 14 sasa. Tunalia, tunaandamana, tunashikwa, tunafungwa, tunaachiwa, lakini hakuna siku tumepata suluhisho la hii ardhi. Kama kweli walikuwa wameligawa kwa ugavi mzuri wa haki, kila mtu angepewa mahali anastahili kuishi. Wengine waliopewa wamepewa mahali wapo, sipo amekaa miaka 40 anakuja kupewa title inasoma mahali kwingine, na huko kwingine anasoma kuna mtu.
Na kwa sababu polisi hairuhusiwi kuingia mashambani, wamefundishana na kumpa tajiri mkono, anaenda anaweka beacon. Ule squatter akiona hiyo beacon aking'oa, basi ametekwa, anaenda anachukuliwa, anashtakiwa kuharibu mali ya mtu, anawekwa ndani. Baadaye kwa sababu hiyo mapolisi wale wanamwambia uwezani na huyu mtu ana pesa, wewe kubali kitu kidogo uondoke, na ukipuchua hiyo na hiyo shamba inaenda. Hao watu sasa wataenda wapi? Wao Wataveta wataenda wapi? Tunamaliza usikwata Taveta ama tunaongeza usikwata Taveta?
Tajiri ndio anatambulika. Ofisi zetu za hapa ndio zinatushangaza kwa sababu inapokuja inakuja ikimtetea tajiri. Kwa hivyo tunaomba, mimi kama kiongozi wa dini nimechunguza nikaona haya mambo si mambo mazuri na si mambo ambao yanayofuata sheria.
Wito wangu mwingine kwa kiongozi wetu Mama Haika Mizighi, nitamuomba sana kama kweli anajali wamama wa Taveta na si Taita Taveta peke yake. Taveta ametutupa wamama wa Taveta. Kama angesikia kilio chetu aje aone wamama wanavolia. Mama anatolewa ndani ya nyumba na night dress, anaenda kulala seli chini, anabebwa na mtoto mdogo ananyonya, analala chini.
Ndio hisia ambazo zimezidi kutolewa na maskwota hawa, huku sasa wakitaka washikadau ambao wanahusika na ugavi wa ardhi kuweza kuingilia kati kutafuta suluhu ya kudumu. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Taveta, kaunti ya Taita Taveta.
Na baada ya taarifa hiyo tunakwenda mapumziko.